Galilaya Herbalist ndo mimi naizungumza hapa. Ndugu zangu, siku ya leo nimewaletea hii zafarani. Kwa jina la Kiingereza inatambulika kama saffron, lakini kwa jina la kisayansi inatambulika kwa jina la Crocus sativus. Crocus sativus. Sasa ndugu zangu, wale ambao mnaitambua hii zafarani, kuna zafarani aina mbili. Kuna zafarani hii ambayo ina muonekano wa lebo ya njano. Kuna zafarani hii ambayo ina muonekano wa lebo nyekundu, red and yellow. Kuna zafarani ya njano na nyekundu. Sasa ndugu zangu, ninaelezea matumizi ya zafarani katika sehemu zote mbili. Zafarani hizi mnavyoziona kwenye maduka ya tiba asili, mjue zina kazi zifuatazo. Moja, zafarani hii huwa ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia pia kwa watu ambao wana changamoto ya mfumo wa usagaji wa chakula. Ukiona kwenye tumbo lako una shida ya mfumo wa digestion system, basi kwenye chakula chako kama unamimina tone kadhaa ya hii zafarani, basi utasaidia mfumo wa digestion system yako ya tumbo ikaenda vizuri. Lakini pia ina uwezo wa kuboresha changamoto ya afya ya macho, kwa sababu ndani ya hii zafarani kama mnavyoziona, ndani ya hizi zafarani mna antioxidant ambayo inaitwa crocin. Sasa hii antioxidant crocin huwa inasaidia sana kusafisha macho, inasaidia pia kupambana dhidi ya mtoto wa jicho, inasaidia pia kutibu zile changamoto za conjunctivity ya bakteria na conjunctivity ya virus pia. Kwa hiyo kama una changamoto ya afya ya macho, basi unaweza kutumia hii zafarani kumimina kwenye jicho lako, mtoto wa jicho kaondoka, bakteria kaondoka. Lakini pia kwenye zafarani, kwenye changamoto ya jicho na washauri zaidi mtumie hii ya njano. Kama una changamoto ya jicho basi tumie zafarani ya njano. Lakini kama una changamoto ya mfumo wa usagaji wa chakula pia nayo tumia hii nyekundu. Lakini pia zafarani hizi unavyoziona, hususan hii zafarani ya njano ina uwezo wa kupunguza hatari ya ugonjwa wa kansa. Ukiona una asili ya kukumbana na changamoto ya ugonjwa wa kansa au una elementi za ugonjwa wa kansa, miongoni mwa dawa ambazo utapata za tiba ya kansa, basi chukua kila siku walau glasi moja asubuhi, moja jioni. Tumia kuweka matone manne ya zafarani hizi zote mbili kwenye maji yako ya kunywa, basi shida ya kansa inakimbia. Lakini pia zafarani hizi hususan sasa hii nyekundu, ndugu zangu, hii zafarani nyekundu inatumika kwenye tiba. Moja, ina uwezo wa kumfanya mtu kumhamisha adui. Ukiona unaishi na adui yako jirani, ukitaka kumhamisha mahali unapoishi hapo aende mbali na wewe unakokaa, basi katika matumizi ya kazi ya kumhamisha adui yako na zafarani hii unaitumia. Kwa hiyo zafarani hii nyekundu na uwezo wa kumhamisha adui kama unaishi naye karibu. Mada yake ni ndefu kidogo, lakini naelezea kiufupi. Lakini pia zafarani hii pia ina uwezo pia wa kumfanya mtu akupende. Hii zafarani nyekundu hii, ukitaka mtu akupende, miongoni mwa litalasimu ambayo utaandika manuizi yako, basi lazima utumie zafarani hii nyekundu red, hii hapa nyekundu. Kwa hiyo nieleze labda kiufupi, ukitaka mtu akupende unatumiaje hii zafarani? Ukitaka mtu akupende unafanya hivi, unaandika majina yake kwa zafarani hii kama unavyoona ndani humu ni nyekundu, unaandika majina yake kwa zafarani, unatumia udi, unaandika kwenye plain paper manuizi yako yote, basi unatumia ukishaandika majina yake kwenye plain paper, unatafuta chungu, unakoka moto, chungu unaweka juu mpaka kinakuwa chekundu. Baada hapo unakunja ile plain paper yako, unaweka kwenye chungu mle, unaweka karatasi ambayo umeandika majina yake mbele na nyuma. Unavyoandika usiruke nafasi, manuizi yako yote yaunganishe kwa pamoja. Ukishayaandika unaweka kwenye chungu, unaanza kukoroga kama mboga. Mle ndani unaweka udi dua, unaweka udi dua, lakini pia unakatia na ubani maka au ubani maombi. Basi unakuwa unavokaanga, unavochochea huku unanuilizia malengo yako kwa mtu unayetaka kufanya kupende na kuambia. Hakuna dawa nzuri ambayo ina uwezo wa kumfanya mtu akupende kama hii zafarani.
Ukiona una changamoto kwenye masuala yako ya ndoa, niulize nikuelekeze jinsi ya kutumia hii zafarani uweze kutatua changamoto zako za kindoa. Kwa hiyo suluhisho shida zote za ndoa ni zafarani hii hapa. Tumia dawa zako zote unavyozijua, ukihuisha na hii zafarani umeshinda kila kitu. Lakini pia nielezee kwenye changamoto ya kumhamisha adui yako. Hiki ni kipengele kirefu sana, lakini nitajitahidi kuelezea kwa ufupi kutokana na muda ambao nimeona niwape video hii. Ukitaka, kama unaishi mahali unaishi na adui yako, jinsi ya kutumia zafarani hii, fanya hivi. Chukua makaratasi saba, plain paper saba ziwe saba, andika majina kwa zafarani hii nyekundu, andika majina ya huyu mtu ambaye hutamani mtaani pako kae naye. Ukishaandika majina kwenye plain paper upande wa kwanza na plain paper upande wa pili, andika majina yake na manuizi yako. Kwa mfano naitwa Mwakibogole Samlingo Mwakimong'oyo, kwamba wewe fulani bini fulani, nataka uhame hapa mtaani, sikutaki hapa mtaani kwa sababu ya moja mbili tatu, nataka uhame mbali na hapa ukaishi huko nisije nikakuona. Sasa andika manuizi yako yote kwenye ile plain paper yako. Ukishamaliza kuandika manuizi yako yote kwenye plain paper yako, kitakachofuata basi unachukua chumvi ya mawe, unatumia kila siku makaratasi saba. Kila siku unakuwa unachoma karatasi moja, unakaanga kwenye chungu, unakaanga kwenye chungu, huku chini kule unachoma chumvi ya mawe. Unasema ewe chumvi ya mawe, kadiri chumvi hii inavyolipuka vivyo hivyo na huyu mtu nataka akalipukie mbali na hapa, simtaki hapa kwa sababu ya moja mbili tatu. Kwa hiyo ukitaka kumhamisha adui yako, tumia zafarani nyekundu pamoja na chumvi ya mawe kumaliza hizo shida. Ndugu zangu, kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Mimi napatikana wapi? Niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Ninawakaribisha ndugu zangu kama una changamoto ya magonjwa, ninawakaribisha ndugu zangu kama una changamoto za kimahusiano, ninawakaribisha ndugu zangu kama una changamoto yoyote ile ambayo inahusiana na afya yako, mimi ninakusaidia vizuri kabisa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Ninawasihi tumieni zafarani kwenye masuala ya tumia zafarani hii kwenye masuala ya kumfanya mtu akupende. Tumia zafarani hii kumhamisha adui yako, lakini tumia hizi zafarani hizi za njano kwa ajili ya kuimarisha afya yako ya macho, kuimarisha afya yako ya moyo, kuimarisha afya yako kukinga dhidi ya magonjwa ya kansa. Asanteni sana. Kama umeipenda video hii, naomba like, share na kucomment. Asante sana.